Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ni wazi ishu ya Joshua Nassari inakumbukwa vizuri, jinsi ambavyo alianza na mpaka hapo alipofikia. Ni miongoni mwa wabunge vijana sana walioingia bungeni wakiwa na miaka 26, 27 hivi, na akawa miongoni mwa wabunge ambao pia ni maarufu kulingana na uchangiaji wake wa mada na mambo mengine mengi. Lakini mwisho wa siku ghafla tukaja tukasikia taarifa kwamba amekosa sifa ya kuendelea kuwa mbunge, na kilichosikitisha zaidi ni swala la utoro. Utoro bungeni, kwamba hakuhudhuria vikao vitatu mfululizo vya bunge. So far, baada ya ile taarifa ya Spika Job Ndugai, Nassari akaamua kwenda mahakamani kutetea kiti chake cha ubunge, lakini Mahakama Kuu Kanda ya Dodoma ikaamua kutupilia mbali kesi iliyofunguliwa na huyo mbunge wa Arumeru Mashariki Joshua Nassari ya kutaka kutengua uamuzi wa kuvuliwa ubunge na Spika Job Ndugai. Uamuzi huo utakumbuka kwamba ulitolewa na Jaji Latifa Mansur. Sasa katika uamuzi aliotoa, Mansur alitoa kwa takriban dakika 44 hivi. Anasema aliondoa shauri hilo mahakamani kwa vile Ndugai alifanya hivyo kutokana na kanuni za bunge zinavyoelekeza kuwa mbunge asipohudhuria vikao vitatu mfululizo atakuwa amepoteza sifa za kuwa mbunge. Shauri hili linaondolewa mahakamani kwa sababu spika alifanya uamuzi kulingana na kanuni za bunge zinavyoelekeza. Akizungumza nje ya mahakama, wakili wa Nassari anaitwa Fred Kalonga, yeye anasema mahakama ilisema spika alifanya uamuzi sahihi, hivyo wanaenda kukaa na kujadiliana na mawakili wenzake kutafuta tafsiri zaidi. Mahakama imesema spika alifanya uamuzi, ndio maana shauri hilo limeondolewa. Tutakwenda kutafakari na mawakili wenzangu na tutakwenda kutafuta tafsiri zaidi katika mahakama ya rufani, kwa maana watakata rufaa. Sasa Nassari yeye akizungumza nje ya mahakama baada ya hukumu hiyo alisema ni jambo la kawaida kwake na wala hatishiki na anamwachia Mungu. Pia alisema siku zote dhahabu haiwezi kung'aa hadi ipite katika moto. Kufanya mageuzi kwenye nchi za Afrika si kazi rahisi. Tulianguka na ndege tukapona. Niliwahi kuvamiwa na majambazi nyumbani kwangu, wakaambulia kuua mbwa. Hili ni jambo dogo ambalo haliwezi kuniondolea uhai, Nassari anasema. Machi 27 mwaka huu katika Mahakama Kuu Kanda ya Dodoma, wakili wa usikilizwaji wa shauri hilo, mawakili wa upande zote mbili walivutana kuhusu kanuni ya bunge ya kibunge kifungu namba 146 ibara ndogo ya 3 kilichomvua ubunge Nassari. Mvutano huo uliibuka baada ya upande wa jamhuri kudai Ndugai yuko sahihi, huku upande wa utetezi ukidai kulikuwa na ukiukwaji wa kanuni hiyo. Katika kesi hiyo upande wa jamhuri uliwakilishwa na mawakili Alicia Mbuya na Masunga Kahawanga kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali na Pius Mbuya kutoka ofisi ya bunge. Upande wa utetezi ulikuwa na mawakili Hekima Mwasipu na Fred Kalonga. Wakili Mbuya alidai spika yupo sahihi katika uamuzi wake kwa kuwa kanuni inasema mbunge atakoma ubunge asipohudhuria mfululizo bila taarifa mikutano mitatu ya bunge. Naye wakili Kalonga alidai kabla ya kufikia uamuzi huo, spika alipaswa kutoa onyo kwa kanuni inavyoelekeza, lakini hakufanya hivyo na kudai kwamba amekiuka kanuni katika uamuzi wake. Machi 20 mwaka huu, mahakama hiyo ilizuia kutofanyika uchaguzi wa ubunge katika jimbo la Arumeru Mashariki hadi shauri la kutoridhishwa na uamuzi wa spika wa kumvua ubunge Nassari itakapoamuriwa. Katika kesi hiyo, Nassari aliomba kibali cha kufungua kesi ya msingi kwa ajili ya kutengua uamuzi wa spika. Machi 14 mwaka huu, Ndugai alimwandikia barua mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC Jaji Semistocles Kaijage kumtaarifu jimbo la Arumeru Mashariki linaloongozwa na Nassari lipo wazi baada ya kupoteza sifa ya kuwa mbunge. Barua hiyo ilieleza kuwa Nassari alipoteza sifa ya kuwa mbunge kutokana na kitendo chake cha kutohudhuria mfululizo vikao vitatu vya mikutano ya bunge ambao ni mkutano wa 12 Septemba 4 hadi 14 mwaka jana, mkutano wa 13 wa Novemba 6 hadi 16 mpaka mkutano wa 14 wa Januari 29 hadi Februari 9 mwaka huu. Uamuzi wa spika umezingatia masharti ya katiba ya Tanzania ibara ya 71 kifungu kidogo C. Ibara hiyo inaeleza kuwa mbunge atakoma kuwa mbunge na ataacha kiti chake ikiwa atakosa kuhudhuria vikao vya mikutano mitatu mfululizo ya bunge bila ya ruhusa ya spika. Ibara hiyo pia inafafanua katika kanuni ya 146 ibara ndogo ya kwanza na ya pili ya kanuni za kudumu za bunge toleo la Januari 2016 kuwa kuhudhuria vikao vya bunge na kamati zake ni wajibu wa kwanza wa mbunge. Mbunge Yeyote atakayeshindwa kuhudhuria mikutano mitatu mfululizo ya bunge bila ruhusa ya spika iliyotolewa kwa maandishi atapoteza ubunge wake na spika ataitaarifu NEC kwa ajili ya hatua nyingine kuchukuliwa. Una nini maoni yako kwa taarifa hii ya kina kuhusiana na ishu ya Joshua Nassari na ubunge wake na spika? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.